Katika kuwainua wasanii wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Shirikisho la Wasanii imeandaa siku maalum ya kusherehekea siku ya msanii wa Zanzibar kwa lengo la kukuza sanaa nchini. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Katibu Mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, Ali Simba Abdullah, amesema kila ifikapo Mei 5 kila mwaka itakuwa ni siku maalum ya msanii wa Zanzibar, ambapo imeanza mwaka huu kwa kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Hii imeadhimishwa na imeandaliwa kwa mara ya kwanza baada ya Royal Tour ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana huko Kizimkazi. Inaonekana ipo haja ya kuwa na siku ya msanii Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kutilia mkazo suala hili kwa mara ya kwanza, na wasanii kutoka katika kila chama cha sanaa Zanzibar kwa kuiazimisha kwa kuandaa matukio mbalimbali ambayo ya kuikaribisha siku yetu hii. Tumeona wiki hii nzima ambayo tuliokuwa tuko nayo, vyama tofauti vimeazimisha kwa kufanya warsha, kwa kufanya panel discussion, lakini tulikuwa tuna zinduzi za chama tofauti ambazo zilizokuwa zimeenda. Yote hayo ilikuwa ni kuiazimisha na kuingojea siku yetu hii ya leo.
Siti Amina ni mjumbe wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, amewataka wasanii kuadhimisha na kusherehekea siku hii maalum kwa kuandaa tamasha litakalowapa fursa katika kusaidia kuinua uchumi wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii.
Hii tarehe 5 mwezi wa 5, pengine kwenye kipindi hiki inakuwa ni kipindi cha low season ambacho kwa sasa hivi Wizara ya Utalii inasema ni green season. Inabidi tuondoshe hii low season kwa sababu inarudisha uchumi chini. Kwa hiyo kwa wasanii, huu ni wito wetu kwamba hii ni fursa kwetu, tutumie huu muda wote, pengine tuanzishe tamasha maalum ambalo litakuwa linafanyika kwenye hichi kipindi ili utalii wetu uweze kunyanyuka juu.
Naye katibu wa ushirikiano na uhusiano wa kimataifa wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, Taimur Rukun, amewataka wasanii kuithamini na kuiendeleza siku hii maalum ya msanii wa Zanzibar, sambamba na kuwasihi waandishi wa habari kuendelea kuwaunga mkono wasanii hao.
Nyinyi waandishi wa habari mtalisimamisha hili shirikisho au mtaliua, lakini hakikisha kwamba mtaliendeleza na mtalikuza. Toeni habari zetu za shirikisho, zitoeni, zielezeni kama ambavyo zitaelezwa na viongozi hapa. Lijulikane kwamba shirikisho lipo, kwa sababu tokea mapinduzi ya Zanzibar hapa 64 hapajakuwepo na shirikisho la sanaa, ndio kwanza mara ya mwanzo sasa hivi. Lakini pamoja na kwamba ndio linaanza, lakini limekuja na hatua ya nguvu kabisa, lina kasi.
Kila ifikapo Mei 5 kila mwaka itakuwa ni siku ya msanii wa Zanzibar, ambapo kwa mwaka huu ina kauli mbiu ya sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.